Dominic ameoa na ndio maana mpaka sasa unaona nipo katika hali hii. Ni mnyonge sana.
Ina maana hata ulimpenda Dominic?
Hey. Na ndio maana mpaka leo unaona nipo katika hali hii. Nampenda sana Dominic. Nampenda.
Mawena. Mawena. Mawena.
Karibu ndugu yangu.
Asante.
Karibu, karibu ndugu, karibu ndugu yangu.
Asante.
Karibu keti.
Asante.
Keti kwenye kiti. Karibu, uwe na amani. Mbona hivyo? Nini? Habari za nyumbani?
Salama tu.
Kwema?
Mzima.
Mzima. Anaendeleaje Iwego?
Anaendelea vizuri. Ila kutokana tu na hasira zake alizotoa kutoka kwako ndio sasa hivi yani hayuko vizuri kwa kweli, si ndio maana nimekuja kuulizia kulikuwa na nini hapa. Ila ndio hizo hasira zake hizo, alikuja na hasira zake pale, mimi sikuelewa kwa kweli.
Vipi? Hasira za nini?
Sasa alivyotoka huku. Mimi sikumuelewa.
Hao watoto wanasumbua. Asubuhi tu Iwena akiamka naye mkiguu na njia, atazunguka huko, mara unasikia kesi kama hivi, mabinti wenyewe wanagombania nani vijana Sasa hapa sauti ya Iwego nilisikia ni kama yeye, na uhakika ni yeye. Nilikuwa ndani mo, walikuwa wanabishana, kulikuwa kama yani kama kutokuelewana, sintofahamu. Walikuwa wanamgombania mtu mmoja ambaye nani huyu Dominiko.
Dominiko.
Dominiko huyu mtawala wa GURYA, mtawala wa GURYA huyu huyu Dominiko.
Watoto hawa.
Alafu ni marafiki wapenzi. Wanataka kuleta mgongano mpaka kwetu sisi wazazi ambao tumekuwa pamoja. Sisi kama marafiki Tumekuwa kama ndugu.
Kwa nini wanafanya hivyo lakini?
Kwa hiyo hapa alikuja Iwego kwa hasira baada ya kusikia kwamba huyu Iwena alikuwa nani na Dominiko, alionekana yeye na Dominiko. Kwa hiyo nasema kwamba yuko vizuri.
Yuko vizuri lakini sasa sio sana, sio sana kwa kweli, sio sana. Ndio maana nimeamua nije.
Huyu mwenzie huyu inaonyesha na huyu naye alikuwa anamtaka huyo huyo Dominiko, ndipo alipopishania hapo. Sikutaka Alafu ni marafiki.
Wote wawili mtu mmoja. Wote wawili mtu mmoja.
Wote wawili, Mtu huyo huyo.
Mbona wamezidi?
Dominiko huyo huyo. Na Dominiko ninavyosikia ameoa.
Ameoa mwingine?
Na ndio maana umemwona Iwego amekuja tofauti, amekuja kupata ukweli kwa mwenzie. Huyu mwenzie ndiye aliyepata ukweli kabla ya Iwego. Sasa hapa sijui tunafanyaje, tunawasaidiaje hao watoto? Mpaka wanajisahau majukumu ya nyumbani. Kwa hiyo amekuja kumforce mwenzie hapa, lakini kakuta habari nyingi kama
Sasa kuwasaidia, yani tumwachie Mungu mwenyewe kwa kweli.
Mwanangu amenyong'onyea. Unasikia kunyong'onyea? Yaani mpaka nakuwa na wasiwasi.
Kijana, mimi bado niko pale pale kukuelezea halisi kwamba sisi hapa tuko chini yako.
Ndio. Ndio.
Unaona?
Ndio.
Yeyote yule ambaye patikana kuna matatizo lazima upige kelele.
Kweli
Basi hapa pana moja mbili tatu. Si tumekupendelea kwamba uwe hivyo. Lakini sasa tutie matunda imara.
Ndio.
Usipende kusikia ya watu siku iko ukaamua wewe mwenyewe bila kutuona sisi.
Sasa
Kwa kweli umekwenda pembeni utakuwa umekiuka.
Ni kweli. Kweli kabisa.
Afadhali hata nimekuona.
Umeniona nini?
Maana nilikuwa naenda utokako huko.
Ukwenda kufanya nini?
Kuomba kazi.
Kazi?
Eh.
Kazi ni ngumu sasa hivi.
Asante kijana wetu, niseme kwamba nikupongeze kwa kujua kwamba upitie kwenye neno la wazee ili wakubariki.
Ndio, ndio.
Huo ndio uongozi wanasema unaweza kuwa bora unakoenda mbele kuliko ukijitutunga wewe mwenyewe kusema mimi nimechaguliwa na wananchi, ni wazee wasijue, inakuwa sio vigumu.
Ndio.
Tunachotaka utulivu ambao watu wewe wanakusikia yale unayosema.
Ndio,
Kwa nini nasema ngumu?
Ni ngumu tu, kazi hamna sasa hivi.
Lakini nilikuwa nampenda Dominico.
Sina ndio.
Ndio nampenda.
Kabisa unampenda Dominico?
Ndio nampenda kutoka moyoni.
Dominico kaoa na malkia wake sasa hivi. Haujui kusema Dominico ni mfalme, kashikilia madaraka.
Wasikubeze ukiwa ni kiongozi wao wa mbele. Ndicho tunachotaka sisi tulichopasishwa wazee.
Sawa sawa.
Mwenyezi Mungu abariki.
Ndio. Ndio, ndio.
Akupendelee na uwe na ushirikiano na sisi wazee kufanikisha mazingira na malengo yote yaliyopo katika kijiji chetu.
Sawa sawa.
Kana malkia wake jamani. Sasa hivi itakuwa ni ngumu. Kama unaenda kuomba kazi, karibu.
Lakini nitajitahidi, nitafanya juu chini nimpate Dominico.
Ni wewe tu. Mimi nakukaribisha uje uombe kazi.
Nitajitahidi.
Ila kusema kwamba kumpenda Dominico ana chombo.
Sawa.
Na Mwenyezi Mungu akulinde.
Nashukuru sana. Nashukuru sana. Mimi nashukuruni kwa yote ambayo mmezungumza na namna mlivyonipokea. Mimi nina imani kila kitu kitakaa vizuri, mambo yataenda vizuri, kwa sababu ninyi mpo, najua hakuna kilichoharibika. Kama kuna jambo lolote ambalo naweza nikaenda afu nikawa tofauti, msisite kuniambia, mnielekeze. Na kwa sababu mpo, sidhani kama kuna kitu au kuna jambo ambalo litashindikana. Yatawezekana yote. Ndio, ndio.
Heshima yako mtukufu mfalme. Mheshimiwa mfalme, kuna mgeni ametoka kule alikokuwa baba. Ameagizwa na taarifa, anahitaji kukuona.
Ruhusu aingie.
Sawa mfalme.
Heshima yako Mheshimiwa Mfalme. Nimeamuliwa nikufikishie hii taarifa kwako Mheshimiwa. Mfalme aliyekuwa wa himaya hii amefariki.
Baba yangu? Baba yangu mimi?
Mheshimiwa Mfalme.
Tulia mume wangu. Usilie, usilie mume wangu. Ni kazi yangu. Ni kazi mume wangu, usilie. Usilie, ni jambo la kawaida. Ni mipango ya Mungu. Sawa mume wangu. Jikaze. Jikaze mume wangu. Usilie, usilie tafadhali.
Haina makosa.
Nimeumia sana. Nimeumia.
Kazi, najua. Najua. Najua mume wangu inavyouma. Usilie.
Inaniumiza sana.
Usiumie mume wangu. Kazi ya Mungu haina makosa. Kila kitu kina mpango wake mume wangu. Najua inavyouma. Najua. Usilie mume wangu, usilie, usilie. Niko pamoja na wewe. Usilie mume wangu.
Umeniumiza sana.
Najua.
Umeniumiza sana.
Najua. Mshauri wetu aliokuwa amebaki, lakini tufanyeje? Hatuna budi kumshukuru Mungu. Sawa, Mungu atatusaidia. Yote yatapita.
Jamani, sasa hizi Poleni na kazi.
Salama. Asante.
Shapoa.
Hapa nyumbani.
Kama unavyoona.
Mimi ujio wangu hapa nyumbani nimewaletea taarifa.
Ngoja tumsikie.
Sasa nishaanza nini tena na wewe?
Taarifa gani?
Babake Dominic amefariki. Ndiyo, ni ya kweli. Kinachokufanya usiamini ni nini sasa?
Mfalme huyu huyu ambaye jana alikuwa mzima leo kafa.
Huyo mfalme huyo huyo. Kwani kifo kinachagua?
Unaongea ni ya kweli? Hata kama akichagua, lakini unaongea ni ya kweli.
Naongea ya kweli ndiyo.
Ya Mungu mengi.
Mfalme alijua atakufa mapema ndio maana aliwahi kumlisha mwanaye ufalme.
Hiyo ni kawaida, hata asingekufa mapema. Lazima amlishe.
Ndio hiyo.
Ni kweli.
Jamani, kwamba yeye alikiona kifo chake.
Wewe hujui kama alikuwa anaumwa?
Tunashukuru kwa taarifa.
Ndio hivyo, hata mimi natamani kaombe pale kazi.
Tena.
Ndio hivyo.
Kazi gani?
Kazi ya usafi.
Utaweza?
Nitaweza, kwani sijui?
Hivyo ulivyo hivi.
Hivi nilivyo. Kwani pale kwa polisi wanaenda kuomba kazi wenye hadhi gani? Mimi ndio.
Samahani.
Naona kama mnatamani.
Nimeshia hata cha kusema, yani hata cha kuzungumza.
Lakini mwache amalize bahati yake.
Basi mimi sina maneno mengi, niwaache maana kuna kazi naiwahi pale nyumbani. Nikaupete mchele wangu niwahi shamba.
Haya shoga yangu.
Haya.
Haya, karibu. Makubwa shoga. Lakini nini? Mimi yule simshangai. Mwenyewe yani hiyo nafasi nilikuwa nataka nipe mkombe tangu muda. Simshangai yule, sina vile. Nini mbona migumu? Kwani ajabu?
Umemkatalia mwenzio kwamba hata harusi kwenda sijui ana hazi sijui nini na nini, na wewe kumbe umo.
Kwani mimi na yule tunaendana?
Shoga.
Lakini kila mtu akajaribisha bahati yake. Huenda akapata.
Mbona mna mambo ya ajabu? Alivyokuwa baba yake sijaiona hata siku moja tukikaa hapa tunazungumzia kwamba nikaombe kazi kwa mfalme.
Kila mtu ana nafasi yake.
Oh.
Kwa kwenye nafasi ya mtoto wake lazima niende nikaombe kazi.
Umeniacha hoi tena hoi, ila sikia nikwambie kitu. Huyo Dominic kapewa uongozi sasa hivi mna viherehere vya kwenda kuomba kazi. Au tayari ushampenda mwenzangu?
Ako, sijampenda mimi.
Sasa sikia nikwambie kitu ambacho ulikuwa ukijui. Huyo Dominic mnasema mkaombe kazi baada ya kupewa ufalme, sijui kupewa uongozi. Dada ana malikia wake. Nataka mkombe kazi Dominic apewe uongozi. Malkia gani? Malkia gani? Ana mpambe wake ndugu yangu, mnajua nyie kinachopeka pale sio kazi, mna chengine mnachokitafuta. Ila ukweli ndo huo, ana malkia wake.
Haya, ngoja tukabahatishe hizo bahati.
Shoga, mimi naomba tu niende. Nimeshiba. Acha tu nirudi shambani maana nilichokutana nacho.
Watu wanasema njaa inakuuma sana.
Asante dada. Jiandae na wewe, mimi nitakuwa msindikizaji wenu kwa Dominic.
Haya.